Kula keki. Sasa naomba kwa heshima nimwinue mheshimiwa mgeni rasmi tafadhali. Ni muda wako mzee wangu, tafadhali nyanyuka juu. Tukamate hicho kisu kilichoandaliwa tafadhali. Keki hii itasomwa. Nilikuwa ninaomba watakaosoma hii keki nitakuwa nawachomoa huku huku mbele. Rafiki ambaye umezidi urafiki ukawa ndugu, brother yangu, ninakuomba usogee hapa mbele kisha utatusomea keki hii imeandikwa aje. Karibu. Sasa kakaangu, tuko mwaka, shika mic kwanza. Usisome kwanza. Najua tuko mwaka wa Samia huu. Bila ada za wanafunzi hatuendelee. Keki hii inaenda kusoma kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Weka pesa tusome keki taratibu. Mjomba, isome kwanza, tunapiga shilingi 20,000. Kama kuna mtu akukusaidia na mchomoa mwingine pale unamleta atatoa 10,000 10,000 safi. Piga. Yes. Shilingi 20,000 na naomba tuwe makini kusikiliza keki hii imeandikwa aje. Let's go.
Number 1, 2, 3. Congratulations, class of 2024.
Congratulations class of 2024. Makofi mengi tafadhali. Lakini kabla sijaendelea, ninarudi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi, ninaomba babangu utasema mwenyewe unaenda kukata keki kwa kiasi gani cha Kitanzania. Karibu.
Asante kusema chochote kwa nafasi hii ya kipekee sana katika siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Ninaweza nikasema ni siku ya pekee katika maisha yangu. Nina kwenda kukata keki kwa shilingi 50,000.
Makofi mengi tafadhali. Piga makofi.
Can't seem to take my eyes off you, especially the way you move.
We, tuweke pesa sasa.
The way you roll that thing and roll that thing, baby, get me to oh Lord, I say the whole world and I so long.
10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu, 10 ya nne, 10 ya tano.
We definitely don't be the
Arra. Thank you. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi, ninakuomba ukamate hicho kisu na tukate cake tafadhali. Let's go.
Congratulations, you're in the glory of God.
Nisikie makofi mengi tafadhali.
Congratulations, He has done it for you. Sing, God is good, and your song of praise, God is good. Oh, congratulations, congratulations.
Na ili kuheshimisha watoto hawa, kila mmoja mtoto atapata keki na kila mzazi atapata keki. Kwa hiyo mwepo tayari kwa ajili ya kushare keki kwa pamoja kama familia. Unajua tunapokuwa pamoja sisi ni familia, okay? Basi niandalie keki tafadhali. Weka toothpick. Kimoja cha keki tafadhali. Kisha utakula mwenyewe. Piga mjumba. Jamani, makofi mengi nisikie kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Ongeza makofi mengi tafadhali. Thank you. Thank you. Mara baada ya mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba sasa mkuu wa shule tafadhali, ni wakati wako, utasogea hapa mbele kwa ajili ya kula keki. Huko safu ya huko nyuma tunakula keki kwa shilingi 10,000 10,000 tu ya Kitanzania, na niombe nitaanza na wewe kakangu, karibu. Anakuja mwingine, tunasogea huko mbele. Twende. Tunaweka pesa tunakula keki. Tungepita huku ingependeza. Tungepita huku ingependeza. Twende. Weka shilingi 10,000 kula keki.
Jamani, kuwa na rafiki yako ambaye kidogo imepitiliza mpaka ndugu ni noma. Sasa hii keki ambayo imekwisha kukatwakatwa imenunuliwa yote. Hebu ishikilie kwanza. Kipande kimoja ni shilingi 2000, viko vingapi? Unanunua kwa shilingi ngapi? Maelewano, biashara ndio inaanza. Ni ndogo. Unataka yote? Waongezee kidogo jamani. Ukichukua yote hii wazazi hawatapata. Na mimi nakuuzia ile pale kwanza.
Wazazi wana watoto pia.
Watoto pia wana watakula hii hii, tunanunua yote.
Wazazi wana watoto. Tutachangia nao.
Okay, sawa. Asante. Wazazi wachangia hii keki tule wote, si ndio? Tule na watoto. Sasa huyu hapa ndo bosi. Wewe unaanza na shilingi ngapi? Wao wanaita shilingi ngapi? Kwa sababu keki yangu ninatamani niiuze kwa shilingi 300,000 ya Kitanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Wote tulioko hapa tuna watoto, si ndio? Ni wazazi na ni walezi. Watoto wanapenda keki. Natamani keki hii wa ile watoto. Kwa mimi nanunua kwa ajili ya watoto. Naomba katika kuniunga mkono tuwanunulie watoto wetu wale wafurahi. Sio tule sisi watu wazima wakati wanatuangalia wao. Mimi natoa shilingi 100,000.
100,000 bado 200,000. Weka kwanza 100,000 hapa. Piga mjomba. Twende sasa. Twende. Zingatia mokoto, zingatia mokoto. Hey. Anaweka shilingi 100,000. Asante DJ. Sasa kwenye 100,000 bado laki hizi. 200,000. Mzazi mwenye shilingi 2,000 5,000 kwa upendo wa dhati keki hii tunaomba wale na watoto, si ndio? Tunainunua. Brother, tunaanzia huu mstari wa kwanza, unakuja wa pili, unakuja wa ngapi? Tunakuja tunaleta pesa, tunaihesabu. Naomba sahani nyingine ya kuweka pesa. Hii weka pembeni, nataka nianze upya. Tunaweka hapa. Anatoa shilingi 20,000. Baadaye tutahesabu ikikamilika 200,000. Thank you. Ninaomba hiyo keki ikatwekatwe vipande vidogo vidogo wapatie watoto. Sawa eh? Watoto mpo? Tupange foleni. Jamani, wekeni foleni. Watoto sasa mnaenda wapi? Tuanzie pale kurudi kule mwisho. Walimu tusaidizane tafadhali. Asante. Kuwalisha keki hawa watoto. Tutaanza na brother pale, unasogea hatua ngapi na mwanao unakula keki? Unatokea kule, twende chapu. Mzazi angalia mwanao yuko wapi. Twende taratibu zoezi hili.
Tafadhali Angela. Angela yuko wapi? Angela yuko wapi? Angela yupo?
Nani huyo?
Angela anakuja.
Nani huyo?
Angela, sogea madamu. Hebu mpigie mzigaji. Twende Angela. Wapi madamu Angela? Hey. We.
Places where you've never ever been before.
Asante, sogea. Karibia. Habari yako? Kwema. Sasa tumeongea na uongozi mahali hapa, tukaona kwamba tusikufiche na tukwambie tu ya moyoni. Tunaomba tu kwa heshima hiyo, wewe pekee utalipia keki ya stafu nzima ili tule kwa kupendeza kwa pamoja. Makofi jamani. Piga makofi mengi kwa Madam Angela. We, hey, hey, hey. Asante. Keki ya stafu ni kama unavyoona, na tuna walimu wengi na wote watapata keki imeni. Keki yetu tutauza kwa shilingi 50,000 na mimi ndiye mfanyabiashara. Ninaomba sasa Madam Angela pasipo kujibanabana, zama mfukoni madamu. Juma. Thank you. Ananunua kwa 70. Sasa ngoja uone. Hauna keshi, lipa kwa simu. Taja namba yako keti. Hii shule inalipa namba. Piga ngoma. Kula kesho kwenye vipindi sijajua. Ametuma 100,000 jamani. Badala ya 50,000 amenunua keki kwa shilingi 100,000 ya Kitanzania. Tumpigie makofi tafadhali. Ongeza makofi, ongeza makofi nisikie. Thank you. Asante. Staff, kiongozi yuko wapi? Jamani, staff wote tusogee tafadhali. Hey! Wapi DJ Juma? Let's go! Twende nao.
Shughuli yetu tulifunguliwa kwa ombi, na ombi lile likatupa baraka ya mvua. Tunaona dhahiri kwamba Mungu amepokea maombi ya shughuli hii ya leo, mchana wa leo. Tupige makofi jamani, hata tushangilie hizo nafasi. Hata huo ushuhuda wa mvua iliyonyesha hamjauona. Iweje mnapata kigugumizi kumshangilia Mungu kwa ajili ya watoto wetu waliotoa ombi ambalo Mungu amelisikia? Hakika ukuu wa Mungu uko mahali hapa, na ndio maana tunafurahi pamoja. Lakini kipekee niwashukuru wazazi na walezi mliochagua shule nzuri ya kuwaleta watoto wenu wa Joy kwa ajili ya malezi. Wazazi wengi tumekuwa na nafasi ndogo kwa ajili ya watoto wetu na kukaa nao kama tulivyokuwa sisi wazee wakati ule. Lakini ninapoangalia na kusikiliza mawasilisho ya watoto walioita presentation wenyewe, wametufundisha vitu vingi. Hata wazazi wameanza na mazingira, wameonyesha vitendo kwa maana action, wametoka matibabu, wapo hapa matibabu, wametueleza baadhi ya maradhi na sababu na namna ya kujilinda. Itosha kusema tu kwamba tumepata shule nzuri siku ya leo. Sijui kama kuna wazazi ambao hawajapata hiyo elimu iliyotoka hapa. Na washangaa wazazi mmeshikwa na baridi. Tuwarudishie hiyo kwa ajili kwato. Naona maana ndio nawachanganya. Kwa hiyo kwato labda ndio naona, yani hata haya ya kushangilia watoto jamani. Au tuwape kwato hizo au kwaito. Haki naona mmekasirika, si mmenuna. Mimi nilifikiri tunafurahi kwa ajili ya watoto wetu. Lakini nisichukue muda wenu mwingi kwa sababu Yaliyo mengi niliyokuwa napaswa kuyaongea mengi yameshafanyika, lakini nilizungumza na mkuu wa shule mambo kidogo ambayo nataka niyaweke kwenu ili na nyinyi mkiondoka mahali hapa msije mkaondoka bila kuwa na taarifa hizo. Kama mnavyoona, mazingira ya shule yetu yamezingirwa katika mazingira ambayo sio salama sana, yanahitaji ujenzi wa ukuta, lakini pia amenieleza kwamba kutakuwa na swala zima la mabweni, kuwapo na watoto kukaa hapa hapa shuleni. Na mimi katika mazingira niliyoyaona na jiografia hii ya kutoka kule mjini na watoto kwenda na kurudi kwa mabasi na magari mengi sasa hivi, nikaona ni wazo jema. Kwa hiyo nalileta kwenu tu wazazi, mkae nalo katika kichwa mfahamu. Lakini naamini kwa shughuli iliyofanyika mahali hapa kuna kitu kimefanyika. Nami narudisha shukrani kwa sababu kuna watu tayari wameanzisha, kama ni wazo la mkurugenzi. Mimi naamini matukio yaliyofanyika hapa basi itakuwa ni chachu ya kile ambacho mkurugenzi alitamani kianze kufanyika mahali hapa. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya kampuni yangu inaitwa Kitivo World Safaris. Ni kampuni inayojishughulisha na masuala ya usafiri wa utalii ndani na nje ya nchi. Kwa niaba hiyo na kwa niaba ya mkurugenzi mwenzangu na mimi binafsi, lakini sanjari na kwamba mimi ni mkulima pia, naahidi shule hii itakapokuwa imeanza boarding, naahidi kuleta magunia mawili ya maharage na gunia mbili za mahindi
Jamani, tupige hata makofi ya kutosha basi. Piga makofi, piga makofi. Okay.
ili watoto wetu wapate kula, wapate kuwa na afya nzuri, wafanye yale tulioonyeshwa leo. Naamini wengi tumepata elimu ya mazingira tunayoishi. Tumekumbushwa vitu vingi kuhusu rangi za bendera yetu na maana yake, lakini pia na magonjwa yasiyokuwa na tiba. Kifupi nirudi tu kutoa shukrani kwa mkurugenzi kwa namna wanavyoendesha na timu nzima ya staff, kuendelea kuwapongeza namna wanavyoendelea kuwalea watoto wetu katika hekima na kimo. Kwa sisi ambao tumesoma maandiko ya Biblia kidogo, kuna maandiko yanapatikana katika kitabu cha Mithali 22 na ule mstari wa 6, inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye atakapokuwa hataiacha. Huu msingi unaouweka ni msingi ambao utamweka mtoto wako katika maisha yake yote, na hivyo mzazi asijione kwamba amekosea kumleta katika mahali hapa kuweka msingi mzuri kwa ajili ya mtoto wake. Tumekuwa tunapata lawama kwa sababu watoto wanakosa maarifa, lakini msingi huu wa wazazi kujitoa na kuwaleta mahali hapa watoto ni jambo la kujipongeza wao wenyewe, kwa sababu wanatengeneza maisha ya watoto wao, na hakuna kitu kizuri ambacho siku zote binafsi huwa nawaambia hata watoto wangu kwamba urithi wako ni shule yako. Elimu yako haitagawiwa hata siku moja kwa mtu, haina urithi. Ukiondoka umeondoka nayo, hakuna mtu anayeweza kuchukua hiyo. Lakini mali ambazo tunatafuta na za kuonekana zitatuletea vurugu nyingi. Kwa hiyo wazazi, hili jambo mnalolifanya ni uwekezaji mzuri kwa ajili ya mtoto na maisha yake. Na hivyo tuendelee kuwatia moyo wazazi na watoto kwa kuendelea kuichagua shule yetu ya JOYOUS, kuwaleta watoto. Na uwe ujumbe kwa haya yaliyotokea. Kumbushe jirani yako kuna shule, kumbushe rafiki yako, mzazi fulani pale. Kadiri watoto wetu wanavyofanya vizuri mahali hapa, basi tuendelee kuwapongeza na kuwatia moyo hata walimu. Hakika kazi wanayofanya ni kubwa, kwa sababu Kama mzazi unaweza kujitathmini mwenyewe ulikotoka, ulipokuwa ukishuhudia watoto wako hapa leo wanavyofanya. Hebu vaa viatu vya mtoto leo, alafu ujione leo wewe ni mzazi mwenye majukumu, umetoka sehemu gani na nani aliyekufikisha mahali pale. Utamwona mwalimu ana nafasi kubwa sana ya kupewa pongezi kwa hatua hizi zilizofanyika. Na ni mwisho tu niseme kwamba wazazi nawashukuruni sana kwa mwitikio wenu kwa kufika mahali hapa, na mimi nimefarijika kwa namna ya pekee sana. Nilikuwa najihoji, unaweza ukafika mahali ukafa hujawahi kuombwa hata kuwa mgeni rasmi. Lakini kipekee mimi hiyo leo nimeifuta katika maisha yangu, katika historia, na mimi kuna sehemu nitaitwa mgeni rasmi. Unasemaje wazazi? Nipongezeni kwa kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Basi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana wazazi na niwatakie kila la heri katika shughuli ya leo. Mungu awabariki sana.
Jamani, ongeza makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali.